Tobias Chanji, KTN News, Mombasa County.
A teacher at a primary school in Kajiado County has invented a smart way of teaching pupils virtually in Manyattas. Mwalimu Peter Wanjala of Nkinye Primary School has formed a classroom WhatsApp group and a special examination portal through which he conducts lessons, sets and distributes examination to the pupils. Shadrack Miti with that report.
It is mid-morning at Nkinye Primary School in Kajiado County. The school compound is deserted and the classrooms are empty in keeping with COVID-19 pandemic. Yet the closure of the school, it appears, has neither shut the corridors of learning nor cut off the streams of education. Head teacher Peter Wanjala says except for the closure of the school, learning and other class activities for his pupils have been ongoing uninterrupted.
Nime create a WhatsApp group na ninawasiliana nao kupitia kwa hiyo WhatsApp. Nina record sauti kwa somo ambalo ninafundisha, kisha ninawatumia notes. Alafu pia ninawapa maswali ambayo wanafanya baada ya somo. Kwa hivyo baada ya somo wanafanya zoezi na wananitumia. Nimecreate pia portal ya kutuma maswali na majibu hapo. Kwa hivyo baada tu ya somo mimi huwa naona maswali yanamiminika na mimi huwa nawajibu moja kwa moja.
With the reopening of the schools and resumption of normal life in the country still in big doubt, it was mandatory that school managers across the country become more creative.
Au halmashauri ya mji.
And in his creative thinking, Mwalimu Wanjala seems to be killing two birds with one stone. By conducting lessons via WhatsApp, he ensures classwork for his pupils continue normally. But most importantly, he seeks to save many young girls from the jaws of teenage pregnancies and other social ills.
We are not going to risk the lives of our children because dead people do not take exams.
Target yangu ni pia kuwasaidia wasichana wasijikute kwenye balaa kama pengine kuozwa mapema, ukeketaji, lakini pia kwa sababu ya janga la corona nikasema kwamba watoto wanapokuwa nyumbani hawana mwalimu, itakuwa balaa. Nikasema kwamba lazima niwafikie pia niweze kuwasaidia watoto hawa wapate kuendelea na masomo wakiwa kule nyumbani.
Mwalimu moves from Manyatta to Manyatta, village to village, ensuring that despite monitoring the progress of his learners through WhatsApp, he also reaches out to their parents, and the community has noted his efforts.
Hii ugonjwa ya corona imetuhangaisha sana, lakini tumepata tumaini kutoka kwa simu, watoto wanasoma vizuri.
Watoto wakiwa nyumbani, mtoto wangu tu bado anasoma juu ya mwalimu anatoa hiyo kama mtihani, watoto wanafanya tu akiwa nyumbani.
But there are a few challenges along the way. Given his services are largely through mobile phones, he is always expected to have enough airtime and data bundles to enable him run and manage the classroom WhatsApp group and the examination portal.
Ninafundisha wanafunzi ambao hatuonani moja kwa moja. Kwa hivyo ninapofundisha inanibidi kwamba nijirudie tu sana ili mwanafunzi apate kuyashika yale ambayo ninamfundisha.
With uncertainty still clouding the dates for the resumption of learning and the academic calendar, efforts by such individuals as Mwalimu Wanjala may be required to at least create a semblance of normalcy, albeit virtually.